Kuna watu nje ya Chama cha Mapinduzi na kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wapo watu ambao wako nje ya Chama cha Mapinduzi ambao si tunaamini ni Chama cha Mapinduzi B, wanadhihaki uchaguzi kwa kusema hakuna uchaguzi. Waliokuwepo hawana uwezo wa kupambana na Chama cha Mapinduzi. Lakini wapo ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, wao wanaamini kwamba wao ndio bora zaidi, na wengine wanadiriki kusema, tena watu wenye heshima kubwa wanadiriki kusema ya kwamba hawako tayari kuchagua pumba na mchele. Sasa nitume salamu. Yule mzee mimi nampenda sana, nampenda sana, lakini nataka nitume salamu. Kama Watanzania wanaamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyo sasa inaongozwa na yeye ambaye ametuita sisi ni pumba, wao ni mchele, wanaamini mambo mengi yanakwama kwa sababu ya maelekezo yake yeye. Nilikuwa napinga kwa miaka mingi, lakini leo naamini kwamba nchi hii anaiharibu yeye, kwa sababu kwenye utawala wake bunge la 9 na bunge la 10 ndio mabunge ambayo yalikuwa na ushawishi mkubwa, lakini ndio mabunge ambayo yalikuwa na upinzani mkubwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye akawa anatajwa kama kiongozi namba moja mkuu wa nchi ambaye utawala wake demokrasia ilishamili kwa asilimia kadhaa. Leo nataka muharibie mama yenu ndio Mama Samia, si ndio? Mama yenu, mimi mama yangu Mama Lai yule pale. Anataka awaharibie mama yenu, aonekane nchi hii haina demokrasia kwa kusema wabunge wote wawe wa CCM na tusichague pumba tuchague mchele, hatuwezi kuchanganya pumba na mchele. Huyu mzee anataka kuharibia serikali yenu. Sasa nataka niwaambie watu wa CCM, nyinyi hamwezi kusema kwa sababu ni viongozi wa chini. Sisi tunaokutana nao huku tutawaambia huyu mzee kama hamtokuwa naye makini ataivuruga serikali yenu ya awamu ya 6. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema